Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii ni episode ya 10 au sehemu ya 10 katika kesi hii. Kumbuka episode ya 9 tuliishia pale ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa anaendelea kumhoji shahidi maswali ya dodoso, na tuliishia pale ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa amemuuliza shahidi ya kwamba waeleze majaji kama uliweza kubaini mtu aliyeiweka video clip hiyo kwenye hiyo akaunti ya Jambo TV. Na shahidi wetu namba 3 Samuel Kaaya akajibu na kusema kwamba mimi ni expert, sijibu fakti, najibu kama mtaalamu. Na Mheshimiwa Lissu akasema kama unajibu kama mtaalamu, sasa mimi ndiyo nashtakiwa kuwa nimeiweka hiyo video huko Jambo TV na wewe ni mtaalamu umekuja leo, nataka utusaidie, nani aliiweka video hiyo kupitia akaunti ya Jambo TV? Wewe si ni mtaalamu, kwa hiyo tusaidie, utuambie ni nani aliyeweka video hiyo kupitia akaunti ya Jambo TV. Samuel Kaaya akajibu shahidi wetu na kusema akaunti ya Jambo TV ndiyo iliweka hiyo video. Jaji akasema hapa, kwa hiyo ulibaini mtu au hukubaini mtu aliyeweka hiyo video YouTube? Baada ya jaji kusema hivyo, shahidi akasema mimi sikubaini mtu. Kwa upande wake anasema kwamba kama yeye ni mtaalamu, alichokibaini kwa upande wake ni kwamba video hiyo iliwekwa na Jambo TV wenyewe, ila hakubaini mtu aliyeiweka video hiyo. Msingi wa swali hili, kama unakumbuka, mashahidi waliotangulia wamekuwa wakirudia mara kwa mara ya kwamba Mheshimiwa Lissu ndiye aliyechapisha video hiyo kupitia akaunti YouTube ya Jambo TV. Mheshimiwa Lissu akamshukuru hapa shahidi na kusema, mimi nashtakiwa kwa kuweka hiyo video huko Jambo TV. Basi na mimi nitumie fursa hii kusema Mwenyezi Mungu akurehemu na kukubariki sana, maana kama mtaalamu umesema mimi sijaweka huko hiyo video, nani mwingine atakuja kusema mimi niliweka hiyo video? Asante sana. Lissu akamshukuru shahidi hapa kwamba ye ni mtaalamu na akasema Lissu hakuweka hiyo video huko YouTube. Sasa ni nani ambaye atakuja kupinga uchunguzi wa kitaalamu ya kwamba Lissu aliweza kupandisha hiyo video kupitia YouTube ya Jambo TV? Anaendelea hapa Mheshimiwa Lissu na maswali ya dodoso, anasema ulisema maneno ya kuwa msimamo wetu unaashiria uasi yaanzia dakika 8 kwenye video. Je, hayo nayo yapo kwenye maelezo yako ya polisi? Kumbuka hapa Mheshimiwa Lissu alikuwa anazidi kumcontradicti shahidi. Yaani anachokifanya ni kwamba ameweza kuyapata maneno zaidi ya 60 kama 70 hivi ambayo kwa upande mmoja ama mwingine yana utofauti. Yaani maelezo ambayo shahidi aliyatoa hapo mahakamani pamoja na maelezo ambayo aliandika polisi. Kwa hiyo Lissu anamuuliza shahidi kwamba ulisema maneno ya kuwa msimamo wetu unaashiria uasi yanaanzia dakika ya 8 kwenye video. Je, hayo nayo yapo kwenye maelezo yako ya polisi? Shahidi akajibu na kusema hayapo. Mheshimiwa Lissu, ulisema ukitumia Ampd Authenticate inaweza kukusaidia ukajua kamera iliyotumika kupiga hizo video. Shahidi anasema ni sahihi, nilisema. Mheshimiwa Lissu, je, ulieleza hiyo kamera uliyoitaja ilikuwa ni mali ya nani? Shahidi anasema sijaeleza ilikuwa ni mali ya nani. Mheshimiwa Lissu, je, umeeleza nani alikuwa anaitumia siku hiyo pale Mikocheni, makao makuu ya Chadema? Shahidi anasema sijui pia. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo hujui aliyekuwa anapiga picha na aliyekuwa anaimiliki hiyo kamera? Shahidi anajibu na kusema sijui kiukweli. Wakili wa serikali hapa Renatus Mkude anasimama hapa, anasema imefika muda wa saa 7 na dakika kadhaa, tunaomba mapumziko ya lisali moja.
Mheshimiwa Lissu, naomba niulize swali la mwisho tu halafu tukapumzike. Sasa shahidi, swali la mwisho, mtu ambaye hana password wala username anaweza kuupload video kwenye ukurasa wa Jambo TV? Shahidi anajibu na kusema akikuhack anaweza kuingia. Mheshimiwa Lissu, sasa kwenye mazingira ambayo hakuna hacking, tuhuma zinasema mimi ndiyo nimeupload hizo video kwenye mtandao wa Jambo TV. Tusaidie kwa ufahamu wako, unaelewaje? Shahidi anasema hakuna mtu anaweza kuingia kwenye mtandao wa mtu kama hana hizo credentials za kuingilia au kuhaki, ndio unaweza kuingia. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ni either una password cracker au unafanya hacking. Shahidi akasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu, je, mimi nina password? Shahidi anasema sijasema unazo na sijui pia. Mheshimiwa Lissu anasema password cracker je? Shahidi anasema sijui na sijasema unayo. Mheshimiwa Lissu anasema je, nilifanya hacking? Shahidi anajibu na kusema kwamba hukufanya. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa majaji, tukale sasa. Kwa hiyo jaji akahairisha kesi kwa muda, na baada ya kupumzika hilo lisali moja tukarudi tena mahakamani. Na wakati tumerejea mahakamani, Mheshimiwa Lissu kuna kitu amekizungumza. Amesema kuanzia leo atabaki jela kwa sababu ya uchaguzi tu, ila kesi imeisha kwisha. Yaani kesi imeisha, ataendelea kubaki gerezani kwa sababu ya uchaguzi wa Oktoba 29, lakini kwa upande wa kesi imeisha isha. Watu mbalimbali huko mitandaoni wanalizungumzia sana jambo hili na kauli hii ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Baada ya kurejea hapa mahakamani, mawakili wa serikali wanasema uwakilishi wao ni kama ule wa asubuhi. Mheshimiwa Lissu anasema niko tayari pia. Sasa Lissu anaendelea kumfanyia cross examination shahidi Samuel Elibariki Kaaya. Mheshimiwa Lissu anasema, je, umehesabu maswali ulioulizwa na wakili wa serikali? Shahidi anasema sijui. Mheshimiwa Lissu anamwambia ni maswali 165 umeulizwa, unasemaje? Shahidi akasema sijui. Mheshimiwa Lissu, majibu uliotoa 112 hayapo kwenye maelezo yako ya polisi, unasemaje? Shahidi akajibu sina uhakika. Mheshimiwa Lissu, mambo ambayo hayapo kwenye maelezo yako polisi ni mengi sana, unasemaje? Shahidi akasema sina la kusema. Mheshimiwa Lissu, je, ulitoa sababu kwa nini hukuandika mambo hayo mengi kule polisi? Shahidi nasema maelezo ni summary tu. Mheshimiwa Lissu, umeelewa swali? Nimekuuliza ulitoa sababu kwa nini hukuandika mambo hayo kule polisi? Shahidi nasema sikueleza. Mheshimiwa Lissu, ueleze majaji nani aliyeandika haya maelezo yako? Shahidi, nimeandika mimi. Mheshimiwa Lissu, nani aliyekukanya kwamba ukisema uongo utashitakiwa? Shahidi anasema maelezo ya shahidi hayana onyo. Mheshimiwa Lissu, nani aliyekuambia maneno ya kwamba unapaswa kusema ukweli? Shahidi anasema niliandika mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, kuna mtu huwa anathibitisha maelezo yakiandikwa? Shahidi anajibu na kusema ndiyo. Mheshimiwa Lissu, yako nani aliyethibitisha? Shahidi anasema kwamba mimi mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, nani anayewafundisheni mapolisi namna ya kuandika haya maelezo? Shahidi anasema polisi wenzetu. Mheshimiwa Lissu, unafahamu PGO? Shahidi, ndiyo nafahamu. Mheshimiwa Lissu, mara ya mwisho ulisoma lini PGO? Shahidi, leo asubuhi. Mheshimiwa Lissu, je, hizi PGO zinakuruhusu wewe kujiandikia maelezo yako ya ushahidi? Shahidi anajibu na kusema kwamba sijui. Watu wanacheka hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu, umeandika katika maelezo chini ya kifungu cha 10 cha CPA kwamba ndiyo uliandika hayo maelezo? Shahidi, ndiyo. Mheshimiwa Lissu, Hicho kifungu unajua kinasemaje? Je, kinakuruhusu kujiandikia? Shahidi anasema mimi sijui sheria. Mheshimiwa Lissu, wanasema mimi nilirusha live, nilikuwa mzungumzaji pia siku hiyo, na pengine nilishika na kamera kujichukua hizo video. Hivi hayo mambo yanawezekana kweli? Shahidi anajibu na kusema kwamba hayawezekani. Mheshimiwa Lissu akasema naishia hapo jaji. Baada ya Mheshimiwa Lissu kusema naishia hapo, wanaitwa mawakili wa serikali kwa ajili ya rejoinder. Anasimama hapa Sawabu Isa na kumuuliza shahidi kuwa nina swali moja tu la ufafanuzi. Kwa nini maelezo yako ya polisi yanatofautiana na ulichokisema hapa mahakamani? Shahidi Samuel Kaya anajibu na kusema kwamba mimi sikuandika yote kwenye maelezo yangu kwa sababu maelezo ni summary tu. Mheshimiwa Lissu anasimama anasema hayo majibu ni mapya na sikusema useme sababu, kwa hiyo majibu yake yasiingie. Jaji anasema basi shahidi, tunakuruhusu. Anasimama Renatus Mkude na kusema tunaomba hairisho hadi kesho saa 3 asubuhi, lakini bado tunatafakari pia ruling za mahakama. Mheshimiwa Lissu anasema waheshimiwa majaji, naomba wakati wanaendelea na hizo tafakari zao pia wasiache kutafakari kama kweli bado kuna umuhimu wa kuendelea na kesi hii. Baada ya mahakama kutoa hizo ruling, Jaji Ndunguru anasema tunahairisha shauri hili hadi kesho saa 3 asubuhi, tukutane kesho basi, naomba muwe watulivu wakati mnatoka mahakamani. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, so tukutane tena kesho saa 3 asubuhi kama kawaida. Mungu awabariki sana. Lakini hapa mwishoni wamesema kwamba wanaendelea kutafakari ruling za mahakama, yani maamuzi ambayo mahakama wameweza kuyafanya dhidi ya mapingamizi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo mapingamizi yote yamekubaliwa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo upande wa serikali, Mheshimiwa Lissu ameongezea neno hapa kwamba na kwa upande wao pia wakati wanatafakari hizo ruling za mahakama wasiache kutafakari kama kweli bado kuna umuhimu wa kuendelea na kesi hii baada ya mahakama kutoa hizo ruling. Kwa hiyo kesho tukutane tena hapa mahakamani ambapo tutaendelea na episodi ya 11 au sehemu ya 11. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri leo mahakamani, na Mheshimiwa Lissu amesema kwamba anaendelea kubaki gerezani kwa sababu ya uchaguzi unaofanyika Oktoba 29, lakini hapa kesi imeisha kwisha. Tuachie maoni yako na tukutane kesho kuendelea kupokea update moja kwa moja kutoka mahakamani.